Majina naitwa Diana David, natokea Unga Limited Arusha.
Ndio.
Nipo mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya.
Ndio.
Kupitia madhabahu haya nilikuwa naota ndoto mbaya, muda mwingine naota niko makaburini na wazika wengine, lakini nilikuja mahali hapa.
Ndio. Ulikuwa unaota unawazika.
Yes, yes, yes.
Unawazika watu wengine. Ina maana wewe ni mzikaji. Ehe, endelea kuongea.
Nilivyokuja mahali hapa, mdogo wangu ndio alini dada, twende kwenye maombi. Alo ikawa inakataa. Namwambia mimi siwezi kwenda, najisikia vibaya, lakini ananiambia twende twende. Siku moja nikaja mahali hapa. Nakumbuka ile siku baba alikuwa anatoa huduma ya mafuta, tukapakwa mafuta.
Okay.
Kupitia ile siku nikalala, asubuhi kuamka sijaota ndoto yoyote mbaya. Namshukuru sana Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mdogo wangu Paula Patrick. Mungu amempigania katika masomo yake kuhusu shule, yani kila alikuwa akitafutiwa shule, mara inapatikana, mara simu inapigwa, shule haipo, nafasi haipo tena. Lakini tulipokuja mahali hapa, tukasimama mahali hapa ile siku ya kuombea wanafunzi wanaorudi shule, Mungu akatenda.
Ndio. Mungu akatenda.
Mungu akatenda kupitia madhabahu haya. Kwenye masomo yake yuko vizuri, namshukuru sana Mungu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ndoto ile ya kwanza ya kwamba unazika watu ikapotea baada
Ikapotea. Nilikuja mahali hapa tukawa tumepiga magoti hapa, baba akatuombea. Nilipofikiwa mimi, baba akasema nakukomboa juu ya roho ya mauti. Ndio, yes.
nakukomboa juu ya roho ya mauti.
Tokea siku hiyo sijawahi kuota ndoto mbaya ya aina yoyote tena, na Mungu amenifungua.
Okay. Na Mungu amekufungua.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.